Asifiwe sana. Ukiwa katikati ya uwepo huo huo, kama unaweza ukaendelea kumtafakari Mungu, endelea kumtafakari Mungu. Ninakumbuka habari za mtumishi wa Mungu Elisha. Wakati ule alipozungukwa na maadui, mtumishi wa Elisha alipoona ya kwamba amezungukwa na maadui, akatazama na akamwambia, "Bwana wangu, tumekwisha, kwa sababu tayari tumeshakwisha zungukwa kutoka pande zote." Kitu ambacho natamani kuambia jioni ya leo ni kwamba katikati ya kile kitu ambacho wewe ulikuwa unatazama, sitamani utazame. Inawezekana ulikuwa unaomba na Roho Mtakatifu sahihi, inawezekana na wewe mwenyewe ukijitafakari unaona kabisa ulikuwa unaomba, lakini Mungu anataka kupeleke dimensions zingine za kuomba. Mtumishi wa Elisha alipofunguliwa macho, alipoona majeshi ya Mungu yaliyoko upande wa kwao yalikuwa ni makubwa kuliko yale majeshi ya adui, akamtukuza Bwana. Kwa natamani saa hii Mungu atubadilishe mtazamo. Inawezekana ni kweli tunaomba, inawezekana ni kweli unaomba, lakini Mungu anataka akupeleke mahali. Rana.
Ulimwengu wa roho kuna watu wamekaliwa na vifuniko. Kuna vifuniko ambavyo kwenye maisha ya mtu vimekaa, havitaki huyo mtu aombe. Akitaka kuomba, hivyo vifuniko vinasimama, vinazuia huyo mtu asiombe. Apila koa kifuniko hicho kinaweza ikawa ndugu yako akakuzuia usiombe, kinaweza ikawa ni rafiki, anaweza ikawa ni huyo mtu ambaye unamuona kama Bwana amemleta karibu. Mwambie Bwana, kama kuna kitu ambacho kimekaa ili kanisa lisiombe, saa hii moto unawaka. Ropatosia rikopantokuya roposia mande ipalasabaka anamanderia, ninaona moto unapita sopalabakaya reyelesia. Ikiwa ni mahusiano yamekaa ili usiombe, ikiwa ni rafiki tu, Bwana akuondolee hicho kitu ambacho kimekaa kama kifuniko. Rarabasopaya yelesia. Naona moto. Shabaraba. Omba, omba, omba. Omba mtu wa Mungu. Shabarabaka. Ipalarabasaya. Sherebeya. Ipalarabakuya. Resopalabaka. Shabarabakaya. Resopalabaka. Rekepeya. Ipalakaya. Shobolobosha. Shamana. Moto. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Vilivyokaa ili usiombe. Mahali hapa. Nataka tukamalizie hivi. Nataka tukamalizie hivi. Shalea maantu pazae. Kidogo punguza hapo. Nisaidie punguza hapo. Shabalagaba. Nataka tukamwambia Mungu kitu. Hakuna kitu ambacho kitanizuia mimi kuomba.
Na vigelegele. Haleluya! Wangapi tuko tayari kumsifu Mungu? Wangapi tuko tayari kumsifu Mungu? Tunaenda kumwambia Mungu, pokea sifa, kwa sababu peke yake anastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini umekuwa ukimwambia Mungu apokee sifa kwa namna ya kikawaida sana, lakini natamani jioni ya leo uende ukauimbe wimbo huu kutoka kwenye vilindi vya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Wangapi wako tayari kuwaka moto? Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza wakati, kwa sababu ni semina ya maombi, kwa hiyo hatakuwa neno la ufunguzi, ni maombi ya ufunguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tumependelewa sana siku ya leo na Mungu ameachilia neno ambalo ninahakika kila mmoja litabadilisha mtazamo wake kuhusu maombi na litabadilisha maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katikati yetu yuko mtumishi wa Mungu Mwalimu Ayubu Mwafyela, pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Lakini pia ameambatana na mtumishi wa Mungu Brother Staron. Ni mhubiri wa Injili lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu na alikuwa mwenyekiti wetu wa chaplains miaka kadhaa iliyopita. Pigie Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa ninavyomfahamu Mwalimu Ayubu ni mtu wa maombi. Wale wa saa 8, saa 7 hivi. Naona watu wananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Luka 18, Luka mtakatifu 18 na ule mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Biblia ya Kiingereza inasema, Biblia ya Kiingereza inasema kwa vizuri zaidi, inasema, and he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So tutaenda kuomba kwa fupi, then tutaingia kwenye mafundisho. Kama tutakuwa na neno wala bali tutaenda kumuomba Mungu. Tamani ambacho tukamwombe Mungu ni kwamba Mungu aachilie ile kiu ya kuomba, aachilie ule moto wa maombi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametuahidi lakini vimebaki katika ulimwengu wa roho kwa sababu hatujaomba. Hatujaomba. A promise will remain a promise until you pray. Until you pray. Mungu alikupa promise, akakwambia ukiomba, when you pray, I will give you this. God promised you. Akakwambia kwamba you must pray to receive this promise. And you stood up and you promised God. Ukampromise Mungu kwamba I will pray. But till today, yamkini haujawahi kuomba kwa ajili ya hilo jambo. Mwambie Roho Mtakatifu, achilia shauku mpya ya kuomba ndani yangu. All men ought always to pray and not faint. There is a great relationship between fainting and prayerlessness. So mwambie Roho Mtakatifu, natamani nipate shauku ya kuomba, shauku ya kuomba. Kilichowafanya Wanaisraeli wabaki over time sio kwa sababu walikuwa ni watu wabaya, ila hakuna mtu aliyeomba. Na ndio maana Mungu akaja akamwambia Musa kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimesikia kilio cha watu wangu. Kwa kilichobakia, kilichowafanya wabaki muda mrefu sio kwa sababu wao watu wabaya. Hapakuwepo na watu wa kulia, hapakuwepo na watu ambao walikuwa wanaweza kupush katika ulimwengu wa roho, hapakuwepo na watu ambao walikuwa wanamkumbusha Mungu ya kwamba huu ni wakati wangu wa kutoka. Lakini kuna vitu vingi havijatokea kwenye maisha yako kwa sababu haujasimama kumkumbusha Mungu, haujasimama kumkumbusha Mungu kwa habari ya ahadi zile ambazo amekuahidi. Your promise will remain a promise till you pray. Prayer is an incubator. Prayer is an incubator. Pale unapoomba kuna vitu vinaanza kutokea.
Natamani uachilie shauku ya kuomba ndani yangu. Natamani uachilie shauku ya kuomba ndani yangu. Natamani uachilie prayer fire. Lezupreketepeleke branta. The Bible says, I will pour the spirit of prayer, the spirit of prayers, and the spirit of supplication. Lezumeketepelekapa, rekopelekepelekapa, ashababeleketepeleo, rekopeleketepelekapa, resobeleketepelekapa.
Waza sana na unaniwazia mema. Jioni ya leo nimekuja madhabahuni pako, ninakushukuru kwa ajili ya pendo lako. Sema, ee Bwana Yesu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya roho yangu, ee Bwana Yesu, ninaomba neema ya ule moto usiozimika na ile chemichemi ya moto wa maombi kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninaivaa hiyo neema kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Amen. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nitumie nafasi hii kutambuana. Nijitambulishe kwa jina, japokuwa kuja sasa sio mara yangu ya kwanza. Amina watakatifu. Na kabla sijajitambulisha, naomba nitambue wale wa mwaka wa 4, punga mkono juu namna hii, wapigeni makofi. Hao wana semista 8 jamani, makofi mengi mengi kwao. Mwaka wa 3, punga mkono juu namna hii, makofi mengi mengi kwao. Continuous, punga mkono juu namna hii, makofi kwao mengi mengi. First year sio continuous, sawa eh? First year punga mkono juu namna hii, makofi kwao pia. Amen, amen. Mimi ninaitwa Mwalimu Ayubu Mwafyela. Nimeoa na Mungu amenibariki, nina mke na tumebarikiwa kuwa na mtoto mmoja wa kiume ambaye ni hard copy, lakini kuna soft copy watakuja baadaye. Amen. Na mke wangu amesafiri, lakini nafikiri siku tunamaliza mpaka Ijumaa tutaangalia kama atakuwa amerudi. Tulipata kidogo msiba. Amen. Tunamshukuru Mungu. Na ninaabudu KKKT Diocese ya Dodoma, jimbo la makao makuu, sharika kanisa kuu. Amen. Na ni kiongozi pale, ni mjumbe wa uinjilisti na misheni. Amina eh? Nimesoma UDOM College ya Business, nimekuja UDOM mwaka 2017. Amina eh? Na nilikuwa kiongozi pia wa USFCC kwa neema ya Mungu, nilikuwa kiongozi humanity, lakini pia nilikuwa kiongozi wa chaplain, mnaita chaplain, lakini zamani tulikuwa tunaita excom. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Kwa hiyo leo nimekuja na ndugu zangu wawili ambao pia wamesoma hapa. Kabage, hata kama ni wa hapa, simama wakuone. Pigeni makofi mengi mengi. Amina. Kabage ni mdogo wangu, nimeanza kuwa naye karibu akiwa hapa. Amina takatifu. Lakini pia yuko mtumishi wa Mungu Stallone Mwijuka, simama wakuone vizuri sasa. Hao wote ni wadogo zangu, kwa hiyo tutakuwa sambamba. Bwana asifiwe. Kabage amesoma Saif, Mwijuka amesoma Koidi, alikuwa mwenyekiti wa Koidi na akawa mwenyekiti wa chaplain na mwenyekiti wa mkoa nafikiri, si ndio? Asante. Sasa tuna ujumbe mzuri sana ambao tunatembea nao kwenye hili somo. Ujumbe ni wa Kiingereza. Amina watakatifu. Lakini kwa sababu mimi ni mvivu nilimuuliza ChatGPT, hii ni neno la Kiingereza, akanipa Kiswahili chepesi. Pigie Bwana Yesu makofi. Somo linasema men ought always to pray and not to fight. Amen. Men ought always to pray and not to fight. Kwa Kiswahili sasa, amina takatifu. Kiswahili chake ni lugha nzuri sana, kinasema watu wanapaswa kuomba siku zote wasikate tamaa. Amen. Watu wanapaswa kuomba siku zote wasikate tamaa. Somo hili ni kubwa sana kwa sisi walimu ambao tunafundisha seminars makanisani. Ni somo ambalo unaweza kulifundisha kwa zaidi ya siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mlengo mkubwa wa fundisho, lengo la somo ni kukupa kiu ya kutamani kuomba siku zote. Amina wapendwa katika Kristo. Lengo kubwa la somo ni kukupa kiu ya kuomba ukiwa ndani ya amani, ukiwa una amani, Ukiwa na furaha hauna furaha, ukiwa nacho hauko nacho. Washindi, haleluya. Na ndio maana nyepesi ya neno maombi. Amen. Unatakiwa kuomba wakati unalia, wakati unacheka. Kristo asifiwe. Wakati umefaulu, wakati umefeli, unatakiwa kuomba. Amen. Wakati mambo yanaenda, wakati mambo hayaendi, unatakiwa kuomba. Kristo Yesu asifiwe. Na andiko letu la msingi ni ile Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza na kile kitabu cha Isaya 40 mstari wa 30 mpaka mstari wa 31. Injili ya Luka sura ile ya 18 mstari ule wa kwanza na Isaya 40 mstari wa 30 mpaka 31. Amina. Twende Injili ya Luka sura ya 18. Fungua Biblia yako tusome kwa sauti Luka 18 mstari ule wa kwanza peke yake. Alafu tena kwa Isaya 40 ule mstari wa 30 na mstari ule wa 31. Luka 18 mstari ule wa kwanza. 1, 2, 3 anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Turudie tena, anasema akawaambia ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Hebu sema siku zote. Siku zote. Akishasema siku zote, tukienda kwenye tense maana yake hii ni continuous tense. Amen. Yaani sio kitu ambacho unaomba alafu unaacha. Maana nyepesi ya maombi, au tukisema huyu ni mwana maombi, ni mtu ambaye anaomba siku zote. Siku inaashiria majira na nyakati. Kristo asifiwe. Kwa akisema siku zote, maana yake majira yote. Amina, watu wa Mungu aliye hai. Maana yake ni Januari mtu anaomba, ni Julai anaomba, ni Disemba anaomba kama ni miezi. Bwana asifiwe. Na kama ni siku, ni asubuhi anaweza akaomba, ni mchana anaweza akaomba, ni jioni anaweza akaomba, ni usiku anaweza akaomba. Na utanielewa nikisema kwamba ndio maana walioko upande wa pili wao wanaswali na kuomba mara 5 kwa siku. Kwa nini wanaomba na wanasali mara 5? Kwa sababu wanamkumbuka Yesu aliwaambia waombe siku zote na majira yote. Bwana asifiwe. Pungie jirani, mwe jirani, Yesu akusaidie. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo ambapo Wakristo wengi tumefeli. Walioko upande wa pili wana Mungu dhaifu, lakini wana kanuni. Hebu sema kanuni. Na walioko kwa Kristo wana Mungu mwenye nguvu, ila wameignore kanuni. Na kumbuka, kanuni ni kanuni tu. Yoyote naye apply inampa matokeo. Bwana asifiwe. Tukisema kanuni ya kutafuta eneo la duara, nusu kipenyo, ni pi r, kipenyo cha pili, full scope. Hata kama ni mchawi akitumia hiyo kanuni inamfanikisha. Ndivyo zilivyo kanuni. Kanuni ya kutawala ulimwengu wa roho ni kuomba mara kadhaa, ni kuomba sana. Kwa hiyo hata kama mtu ataenda kwa Mungu dhaifu, lakini kama ata-apply kanuni anaweza kupata matokeo kuliko yule ambaye ana Mungu mwenye nguvu lakini amedharau kanuni. Mwambie jirani, heshimu kanuni. Mwambie heshimu kanuni. Na kanuni mojawapo ni kuomba siku zote. Pigia Bwana Yesu makofi kama naamini. Sasa tuende kwenye kile kitabu cha Isaya 40 mstari ule wa 30. Tusome kwa sauti kitabu kile cha Isaya 40 mstari ule wa 30. Isaya 40 mstari ule wa 30 mpaka mstari ule wa 31. Isaya 40 30 mpaka 31. 1, 2, 3 kwa sauti anasema, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kristo asifiwe. Kuna neno limeandikwa kwenye mstari wa 30 na limeandikwa 31. Neno hilo ambalo linajirudia kwenye mstari yote miwili linasema hawatachoka au kuchoka. Kristo Yesu asifiwe. Na kwenye Luka 18 amesema imetupasa kuomba siku zote wala wasikate tamaa.
Kwa maana nyingine tuombe bila kuchoka. Kwenye Isaya 40:30 anasema hata vijana watazimia na kuchoka. Alafu 31 anasema bali wale wanaongojea Bwana watapata nguvu mpya, watazipiga mbio wala hawatachoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, tukiwa tunaanza leo semina yetu, miongoni mwa kitu ambacho nitamani tukiangalie, kwa nini watu wanaomba na wanachoka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama jirani muulize wewe jirani, kwa nini unaomba na unachoka? Anaweza akawa anasema mimi sichoki, lakini muulize level yako ya maombi wewe ni masaa mangapi? Bwana asifiwe. Wadada, haleluya. Na kwenye kikao cha wanaume cha mwaka huu tulitangaza kama mdada hawezi kuomba frequent saa moja ya speaking tongue hatuoi. Amen. Vijana ninawapa kodi. Haya, mimi nimeoa ninakwambia. Kama hawezi kunena kwa lugha frequently, hebu sema frequently. Hiyo ndio SI unit ya kwetu. Haleluya. Haleluya. Wadada, Bwana asifiwe. Haleluya. Utakuja kwenda ukweni unakutana mama mkwe ameokoka kisawasawa, alafu interview ya kwanza anakwambia mshahara kidogo. Haleluya. Ni kama kuna wadada hapa kuzamia kule forest ninaona hapa. Bwana asifiwe. Hebu nyosha mikono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu. Nyosha mikono wote, sema kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema sitachoka katika kuomba. Sema kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kuchoka. Ninakataa kuchoka kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Kuna uwezekano mkubwa mtu akawa anaomba, ndiyo ni muombaji, lakini kinachosababisha asipate matokeo ya maombi yake ni kwa sababu anaomba na ana fight. Kwa maana nyingine, anaomba kwa sababu haoni matokeo, anachoka. Amen. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema kwamba siku moja nabii mmoja anaitwa Elia. Hebu sema Elia. Elia kwa neno la kwake aliomba siku moja, alafu akasimamisha mvua miaka mitatu, alafu akachelewa kuomba ikazidi miezi mingapi? 6. Sasa taifa likawa lina njaa lote. Elia akaenda kwenye maombi. Maandiko yanasema alipoingia pangoni kwenye maombi akaanza kuomba akiwa na kijana wake, alafu anamtuma kijana kwamba nenda akachungulie nje kitu gani kinatokea. Bwana asifiwe. Kijana akawa anamwambia Bwana, ni kwa mara ya kwanza, lakini kule nje hakuna dalili ya kitu chochote. Hiyo haikumsumbua Elia, akaingia kwenye maombi tena, akaomba tena kwa mara ya pili, bado akamwambia mzee, hakuna dalili yoyote. Washindi, haleluya. Kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, naambia Bwana mkubwa, kule nje ni kama kuna kawingu, dalili kama kana saizi ya mkono wa mtu, ni kawingu kadogo sana. Elia akasema okay, kama kuna kawingu kadogo, kwa kawingu kadogo itanyesha mvua kubwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watakatifu, haleluya. Haya, kitu gani kilimsaidia Elia kuleta mvua? Aliomba tena, akaomba tena, akaomba tena, akaomba tena na tena. Mwambie jirani, omba tena na tena. Washindi, haleluya. Kwa nini watu wengi hatupati matokeo? Tukiomba kwa mara ya kwanza, tukaomba na kwa mara ya pili, tukaona mambo bado yameharibika, huwa tunaacha kuomba. Lakini kanuni ya kupata matokeo ni kuomba na uone dalili, unaomba na tena. Bwana asifiwe. Ni kuingia mbele za Mungu unaomba. Na acha nikufundishe kanuni hii. Kwenye ulimwengu wa roho, wakati mwingine dalili za kimwili tofauti kabisa na dalili za kiroho. Washindi, haleluya. Wakati mwingine unaweza ukawa unamuombea mtu, kuna watu hapo mnaombea watu, ninajua ni watumishi. Unaweza ukawa unamuombea mtu, kwa kadri unamuombea ni kama ndio anaharibika. Yaani sema kuharibika. Au ushakuwa unajiombea performance yako darasani, alafu kama uzidi kuomba vitu vinaharibika. Watu wengi wakifika hapo huwa wanaacha kuomba, akifikiria kwamba Mungu hamsikii. Kumbe hata kule kuharibika ni ishara ya kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Pigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Mwambie jirani, omba na tena na tena na tena. Mwambie omba na tena na tena na tena. Mimi mtu akinifuata akaniambia, mtumishi, nimeliombea jambo kwa muda mrefu, Sijaona matokeo. Namuuliza hivi, umeomba kwa muda gani? Amina. Kwa maana nyingine namuuliza ameipiga hodi mbele za Mungu mara ngapi? Kristo asifiwe. Tunakuuliza mpendwa, ni kweli unapitia vita, unapitia vita kwenye masomo. Okay, fine. Umeombea hiyo ajenda mara ngapi? Amen. Umeingia uweponi mwa Mungu kumkumbusha hicho kitu mara ngapi? Kwa sababu mara ngapi ina maana mbele za ufalme wa Mungu. Kwa kadri unaenda kwenye Luka 18 kuna huyu mama ambaye ni kadhi. Maandiko yanasema aliendelea kugonga, anagonga, anagonga. Na huyu ambaye alikuwa na haki yake ambaye ni kadhi akasema, hata kama sio haki yake, lakini kwa vurugu hizi nimpe haki yake. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine, kwa kadri ambavyo tunaomba tena na tena na tena, kuna haki tunapokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyosha mkono juu namna hii, sema ee Bwana Yesu, sema nipe neema ya kuomba tena na tena na tena. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kuomba mara moja na kuishia njiani kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, nipe neema ya kutochoka kwa jina la Yesu. Mimi nakuombea upako wa kutochoka kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Sasa andika, kwa nini watu wanaomba na wanachoka? Why men faint? Kwa nini? Nimekupa hapa sababu kadhaa, na nisikilize kwa makini. Ukianza kujua hizi sababu, utajikuta ndani yako unavuka. Kwa nini watu wanafika mahali wanaomba na wanachoka? Au kwa nini watu wanafika mahali wanakata tamaa? Wanakata tamaa. Washindi, haleluya. Jambo la kwanza linalosababisha watu wengi waombe na waishie njiani wachoke ni kwa sababu hawajui wanaomba nini. Amen. Kwa maana nyingine, kukosa uelewa wa kitu ambacho naomba. Hawajui wanaomba nini, hawajui wanaomba nini. Na kwenye Biblia nitakuonyesha mtaalamu mmoja anaitwa Petro. Aliomba maombi, lakini Yesu akamwambia Petro, hujui uliombalo. Bwana asifiwe. Okay, sikiza kwa makini. Kuna uwezekano mtu akaingia kwenye maombi na asijue anachoomba ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani, unayoomba yote unajua? Mwambie unajua unaombea nini? Bwana asifiwe. Sasa kuna watu huko hapa mnafungaga 40 unaombea mahusiano, ushinde kwa jina la Yesu. Acha utaingia kwenye ndoa utaomba. Haleluya. Sasa hebu fikiria wewe ndio uko kwenye mahusiano na huyo brother, alafu uko tayari kula mzigo wa kufunga 40 kavu, yani mtumishi niko 40 kavu. Hizo 40 kavu ungefunga kuomba Mungu akupe wazo la biashara, ndugu yangu, ungeweza kutukopesha ukiwa chuo. Pungie mkono kwa jirani, Yesu akusaidie. Najua upo ambao umesema mtumishi ushindwe kwa jina la Yesu. Lakini mimi ni mtu ambaye ninaamini ya kwamba kuna watu wana misconcept sana kuomba. Ninaamini kuna watu ambao kuna vitu wanaomba lakini hawajui wanaomba nini. Tusome Biblia nikuoneshe. Kile kitabu cha Marko sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Marko sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 6. Marko 9 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Fungua haraka haraka Biblia yako, nitakusomea hapa. Anasema akawaambia, mimi nawaambia pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapoona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Amen. Mstari wa pili anasema hata baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu. Hebu sema mlima mrefu. Anasema faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao. Mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asipoweza dobi wa duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya, mstari wa 4 wa Marko 9. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Mstari wa 5 anasemaje? Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vingapi? Vitatu. Kimoja chako wewe, kimoja cha nani? Cha Musa, na kimoja cha nani? Cha Eliya. Mstari wa 6 kwa sauti kwenye mtoto anasema maana hakujua la kunena. Hebu sema hakujua la kunena.
Unaanza kunielewa kwamba maombi ambayo Petro aliomba vibanda vitatu ni kwa sababu uwepo wa Mungu umeshuka. Na kwa sababu uwepo wa Mungu umeshuka, kilichokuja ndani yake ni kitu ambacho yeye mwenyewe hajui ananena nini. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wamekwama, wanaishia njiani kwenye maombi, wanachoka kwenye maombi yao kwa sababu hawayajui wayaombayo. Na ndio maana ukitaka kuomba kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, kwa muda mrefu, elewa kwanza unachokiombea au unachoomba, kielewe, tafuta maarifa. Bwana asifiwe. Elewa, ninaombea kitu fulani, hiki kitu kina nini ndani yake? Tafuta maarifa. Wapendwa, maarifa yakiwa ndani ya mtu haangamii. Kwa maana nyingine, kinachomwangamiza mwanadamu ni lack of knowledge. Ukiwa na maarifa ya kutosha hawezi kuangamia. Washindi, haleluya. Tikisa jirani, jirani, mwambie jirani, kabla ya kuomba elewa unachoombea. Huwaga nafundisha somo moja linasema mambo ya kuyajua kabla ya kuingia kwenye maombi, wakati unaomba na baada ya kuomba. Sizo ni ngapi? Tatu. Kuna mambo unahitaji kuyajua kabla hujaingia kwenye maombi, ujue. Wakati unaomba pale present, ujue. Na mara baada ya kuomba kuna vitu vya kuvijua ili upate matokeo. Kristo asifiwe. Sasa angalia, jambo la kwanza la kulijua kabla ya kuanza kuomba ni kukijua kitu unachokiombea. Na hapa ndipo ambapo utaona kuna vitu watu tumeomba ambavyo sio vya kuomba, na kuna vitu ambavyo ni vya kuomba hatujaomba. Nimesemaje? Nimesema kuna vitu umeomba ambavyo sio vya kuomba. Mungu akikuangalia anasema mwanangu, nimeisha kupa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna vitu ambavyo ni vya kuomba na hatujaweza kuviomba. Mandara basana. Nyosha mkono juu namna hii. Sema Baba nisaidie kwa jina la Yesu. Sema niongezee maarifa kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, natamani niombe kwa maarifa ndani yangu. Sema nijue ninachokiombea kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kwa mimi nilikuwa ninaomba maombi fulani mwaka 2019 wakati naondoka chuo. Nikawa namwambia Mungu, Mungu ninaomba unipe upako. Hebu sema upako wa kufufua watu. Haleluya. Wa kufufua. Na nilikuwa ninaenda mlimani. Mimi naombaga mlimani kila Jumamosi, napanda mlimani. Amen. Na mimi ninaombaga maombi ambayo wengine hawaombi. Ndio maana wengine hapa mnashiriki ibada zangu usiku. Ninaanza kuomba saa 7 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Na ukibisha leo tukutane saa 7, utakuta tunaomba mpaka saa 11. Amen. Swala kusema mtumishi unatunzaje ndoa hilo halikuhusu kwa jina la Yesu. Ndio maana nimesema nataka mwanamke ambaye anaweza kusukuma saa 1. Haleluya. Sasa nikamwambia Mungu naomba upako wa kufufua watu. Hebu sema kufufua. Kuna mtu anasema mtumishi inawezekanaje? Hujasoma Biblia inasema mtafufua. Ni Biblia hiyo hiyo ambayo imeandika tutafufua watu. Kwa hiyo nikamwambia Mungu siku moja niende jela watu wafufuke. Nilikuwa sijui niombalo. Bwana asifiwe. Mungu aliswali jepesi tu akaniambia, mwanangu Ayubu, nikikuweka tu na maiti peke yako kwenye chumba unatoboa. Yaani ukae tu na maiti tu, yaani maiti tu. Mwambie jirani unaweza. Sasa kama huwezi kukaa na maiti dakika moja, unaiogopa, huwezi kuifufua. Sasa mtumishi umejuaje? Angalia kwenye Biblia watu ambao walifufua watu. Yule jamaa alienda kufufua yule mtoto, alimwambia mama yule mtoto, alimwambia kwamba ondoka kwenye kichumba nibaki peke yangu. Kwa kanuni ya kwanza kufufua mtu usitake audience. Inabidi ubaki peke yako kwenye kile chumba kama Yesu na Lazaro. Alafu kaa peke yako fufua huyo mtu. Bwana asifiwe. Kama huwezi kukaa na maiti dakika 4, bado huna upako wa kufufua maiti. Nikasema Bwana, kwa kweli katika hilo nisamehe. Nikaanza kuomba maombi mengine. Nipigie makofi. Okay. Nikauliza swali la pili. Nikikupa upako wa kufufua watu, utakuwa na kifua? Kwa sababu unaweza kushuka hapo mlimani ukavamia misiba ya watu. Kumbe wenzako wamefurahi ndugu kufa sababu mchawi unaenda kumfufua akaue na wengine. Haleluya. Mwambie jirani, jirani unaelewa. Weka mkono kichwani, sema Yesu. Sema Yesu nisaidie. Nijue ninachoomba. Sema kwa jina la Yesu. Sema usiku na jioni ya leo, Sema ninakataa kuomba nje ya maarifa. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Watakatifu, haleluya. Ukianza kujua kitu ambacho unakiombea, ukianza kujua ninaombea nini, ukipata maarifa kuhusu kitu ambacho unaomba, nataka nikupe uhakika, hata kama utaona matokeo leo, utazidi kuomba. Amen. Ukijua kwamba ninachokiombea hata kama sitaona matokeo 2026, ila nitaona 2027 huko, nitaendelea kuomba. Washindi, haleluya. Okay, acha nikuongezee hivi. Kuna vitu mdogo wangu mwenyekiti unaviomba leo, utaona matokeo leo, lakini utaona matokeo next 20 years. Sasa hata Mungu anatembea na watu ambao wako tayari leo kuomba ajenda 2026, lakini ajenda naomba 2026 matokeo yake yako miaka 10 ijayo. Watu wengi tunaombea ajenda ambazo ni present. Ukimuuliza mtu unaombea nini, anaombea vitu ambavyo vimeishia hapa. Bwana asifiwe. Punge mkono jirani, Yesu akusaidie. Mwambie ombeaga ya baadaye. Sababu sitaki baadaye waanze kunipigia simu, umeshaingia kwenye ndoa inakutandika za uso. Kumbe ukiwa chuo ulikuwa utakiwa uombee mahusiano, alafu uombee ndoa yako ya baadaye. Bwana asifiwe. Dada mmoja ameweza kaingia kwenye maombi na kumwambia Mungu, ninamuomba mume wangu wa rohoni, miaka 10 ijayo sitaolewa na mlevi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema mtumishi, mbona ni mwana USCF wanabadilika hao? Mwambie Mungu akusaidie. Haleluya. Punga mkono kama unaelewa. Mtu mmoja ambaye anaweza kaingia kwenye maombi leo na kumwambia Mungu, nina ndoto ya kuja kuwa na kampuni ya kwangu, yaani mimi ndio CEO wa hiyo kampuni. Ombi la kuomba kampuni, unapoomba leo hutaona matokeo miaka 2 3, ila miaka 10 ijayo umeenda umeajiriwa mahali, umekaa miaka 7, umepata experience na hiyo kazi, unasema nimesikia ufunuo, nifungue kampuni yangu. Ulichoomba miaka 10 ijayo kinakuja kusaidia baadaye. Washindi, haleluya. Nyosha mkono juu namna hii, sema ninayatuma maombi kwenye miaka 10 ijayo, sema miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, sema ninayatuma maombi kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu kama nani? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni maombi peke yake ambayo unaweza kayatuma miaka ya baadaye na yakaenda na yakakusubiri kule mbele. Bado hujanielewa. Ni maombi pekee ambayo unaweza kayatuma baadaye na yakaexist kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Maandiko yanasema hata Hezekia alipoambiwa kwamba utakufa kesho, akaingia kwenye maombi. Isaya 38 akaomba, akamwambia Mungu, ninaomba ukumbuke nilikotoka na wewe. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine, Hezekia akamkumbusha Mungu maombi yake ya zamani, sadaka zake za zamani. Alipomkumbusha Mungu past yake alipotembea naye, Mungu akampa 15 pass, akampa miaka 15 mingine, akarudisha nyuma kivuli chake. Kwa maana nyingine, tukimuuliza Hezekia tukienda mbinguni, mwambie jirani mbinguni, si kama utatoboa sasa. Amina eh? Lakini mimi nitatoboa kwa sababu mtu wa kwanza amuulize Hezekia, basi alikuwa ataniambia hivi, mimi kabla ya kuambiwa na Isaya kwamba nitakufa, nilipoingia kwenye maombi nilimkumbusha Mungu mambo yangu ya zamani, kwa sababu zamani niliomba pale nikashinda vita. Bwana asifiwe. Kuna vita ambazo unaweza ukashinda baadaye kwa sababu uliomba hapo kabla. Haleluya. Nyosha mkono juu namna hii. Sema Baba nisaidie niweze kuomba. Sema niombee kesho yangu kwa jina la Yesu. Sema Baba nisaidie niweze kuomba. Tikisa jirani, jirani, anza kuombea kesho yako. Mwambie anza kuombea miaka yako 5 ijayo. Sema miaka 10 ijayo. Washindi, haleluya. Alafu mwambie tuheshimiane. Umekaa na CEO. Na CEO, haleluya. Mwakalinga amefurahi sana. Sema Mwakalinga ni CEO. Pigie Bwana Yesu makofi. Alafu ninyi hamjui kuziishi ndoto, wakati mwingine ni rahisi tu kama mdogo wangu furaha. Yaani wakati mwingine amua tu kufungua tu ka biashara kakaranga. Unakagonga jina Ebeneza. Alafu kwenye utambulisho unasema jamani mimi ndio CEO wa Ebeneza Karanga. Haleluya. Mimi nimesoma Bachelor of Commerce in Finance. Kanuni ya kuongoza biashara ya karanga, sawa?
Kanuni za kuongoza hii biashara ndio kanuni zile zile ambazo wanatumia wanauza magari. Biashara ni biashara, hata kama unauza genge, kanuni zile zile ambazo sikupa magari unaweza kauza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anza ku experience tabia za wateja ukiwa chuo. Unauza karanga afu blaza anakupigia asema niletee block 2, au unafika block 2 hayupo. Haleluya. Unasema kumbe kwenye biashara kuna wateja ambao sio waaminifu. Unaanza kuelewa. Wakati umekuwa na kampuni yako hautapata hasara kiwepesi. Kwa nini? Unajua kuna wateja ambao sio waaminifu. Ulijifunza wapi? Ulijifunza kama Daudi akiwa yuko machungoni anaandaliwa kwa mfalme kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tikisa jirani, jirani, anza kuishi ndoto zako. Mwambie anza kuziishi. Nipigeni makofi sababu mimi nilianza kuvaa mashati ya Mwalimu Mwakasege kitambo kidogo. Haleluya. Hata nikiwa chuo nilikuwa nashona vitenge. Bwana asifiwe. Unajua kuna kale kamwendo kachuoga tunatembea tunakwenda outreach. Shona kitenge. Nilikuwa mwenyekiti wa injilisti wakati huo humanity. Haleluya. Ukinikuta namna hii unajua oh, hapa tumepata mwalimu wa ziada. Bwana asifiwe. Nilianza kuishi ndoto nikiwa niko chini. Mimi ninaona baadaye. Bwana asifiwe. Kwa hata nikisimama kuhubiri nikapuyanga, watu wakasema hajanielewa, mimi nasema mjanielewa, Baba amenielewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shida yako unataka kila mmoja akuelewe. Tikisa hivi jirani, Yesu akusaidie. Mwambie hao ni binadamu. Na acha tu nisikutie moyo, acha nikuchane makamu. Binadamu hatutakuelewa mpaka umetoboa. Sawa? Yaani waga tuelewi mpaka ufanyeje? Usianze kulia, oh, hawanielewi, hawanielewi. Hatuta, na mimi nimejiweka ndani yake. Nasema hivi, hatutakuelewa mpaka na ukitoboa huhitaji kutuelekeza. Yaani si wenyewe tutasogea kwa sasa kwa kweli uko vizuri. Bwana asifiwe. Ndio binadamu. Tukimngojea jirani, mwambie ndio sisi binadamu. Bwana asifiwe. Mimi naombea watu, mtumishi, ninaona kukataliwa. Kila nakupita watu hawanielewi, hawakuelewi ndio. Kwa nini hawakuelewi? Kila ninachofanya hakipokelewi. Huwa ninawaambia hivi, fanya na tena na tena. Ukitoboa wale waliokukataa watakutafuta, wataelewa projekti yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mkono kichwani namna hii, sema kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, sema niongezee kiu ya kuomba tena na tena. Sema kwa jina la Yesu. Sema hata kama leo mazingira yanakataa, sema kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, nipe neema ya kuishi ndoto zangu. Sema kwa jina la Yesu, ninakuwa yule ninayeota usiku. Sema ninakuwa yule mhubiri ambaye ninatamani kuwa. Sema ninakuwa yule mfanyabiashara ninayetamani kuwa. Sema ninakuwa, ninakuwa kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi kama naamini. Nasema pokea neema ya kuwa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikia nikwambie, maombi pia yatakusaidia. Ukitoka kwenye maombi umeombea jambo, hata kama ukija mbele za watu hawaelewi, lakini kwa sababu umeomba, ndani yako kuna kitu kinajengeka, kinaitwa boldness. Boldness ni ile hali ambayo mtu anapita katikati ya vita, lakini ukimwangalia usoni namna hii, sura yake imekomaa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wangapi nataka kwa upako, punga mkono juu na unataka hiyo neema, punga mkono juu namna hii. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Kuna neema unaipata kwenye maombi, hata kama mambo yameharibika, lakini watu wakikuangalia namna hii wanamuona ni mtu ambaye bado uso wake una nuru. Kristo asifiwe. Niliwapaga ushuhuda hapa nikamwambia mimi nishai disco, hebu sema kudisco. Pigeni makofi jamani, na nina shuhuda. Haleluya. Wewe unajua kudisco wewe. Kwanza nilala kitandani afu kitanda chote kikachora picha yangu ile ramani pale jasho kitanda kikanichora mimi pale nilipoamka. Nimepokea taarifa kwamba nimedisco. Na nilikuwa nasoma ualimu jamani. Mnaongea na mwalimu hapa wa hesabu. Haleluya. Soma ualimu kabisa. Wangapi najua Duse, Duse, Duse. Mnajua Duse, Duse. Iko Chang'ombe pale Taifa. Mnaifahamu? Yeah. Duse ni mwenzie Musa, iko chini ya UD.
Nimesoma ualimu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Nimeenda BTP kufundisha field. Nikiwa field kule nafungua system, nimekutana alama nyekundu. Inaniangalia namna hii na nimeambiwa discontinued in academic ground. Na wanakupa na reason below GPA, brother, you are no longer a student. Yani hapa hauhitajiki chuo. Haleluya. Nilipochukua ile taarifa nikaipokea, nikaiangalia. Wapendwa, maombi yanasaidia sana. Nikaondoka shuleni ambako nafundisha field, nikarudi kule nakolala. Nikaenda kulala, ilikuwa saa 9 mchana. Amen. Nikakuta nimeamka saa 10 usiku. Bwana asifiwe. Yaani kulia nimelia, na si wenye Kristo ndio wenyekiti wa kulia hapa duniani. Tupigie makofi. Sababu sisi waka tunalia tu hata kama hatujui aliyekufa. Kwa hiyo nimelia kwa muda mrefu. Wakati nimelia sana, nimeamka kitandani. Kitu pekee ambacho nilisikia ndani yangu, ingia kwenye maombi. Bwana asifiwe. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Na kabla sijamwambia yeyote, nikaingia kwenye maombi. Nikaomba siku 3. Nikamuomba Mungu. Nilipomaliza siku 3 za maombi, ukinikuta namna hii, nina ujasiri mpaka leo wa kukiri kwamba nilidisco. Bwana asifiwe. Na niliondoka nikaenda kwa HOD wangu nikamwambia, mzee, shikamoo marhaba, mimi nimedisco, ninaomba barua yako ya discontinue, ninaenda kusoma mahali pengine kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kuna kitu ambacho unakipata mara baada ya kuomba. Ukishamaliza kuomba, kuna boldness, kuna nguvu ya ndani, kuna ujasiri wa ndani. Hata kama unaumwa lakini umekaribia UE, as long as umeomba, kuna ujasiri Mungu anaweka ndani. Na huo ujasiri hautokani na ubinadamu, ni ujasiri uliopata mara baada ya maombi. Washindi, haleluya. Jipige kifua namna hii, sema mimi ni jasiri na ninakuombea hautadisco kwa jina la Yesu. Nasema hautadisco kwa jina la Yesu. Sema sitadisco kwa jina la Yesu. Nyosha mkono juu namna hii, sema ee Bwana Yesu, ninatangaza neema. Sema kwenye siara yangu, sema kwa jina la Yesu, sema neno disco, sema nalisemesha halitatokea kwa jina la Yesu. Tikisa jirani, jirani wewe disco. Kama na mimi nipigie Bwana Yesu makofi. Washindi, haleluya. Wakati nimekuja UDOM kwanza first year, nipigeni makofi first year mtakatifu. Nimekuja nimeanza first year hapo, nimekuja mpole. Sasa kitu kwa kinaniumiza mwenyekiti mstaafu ni kwamba kule chuo nilikuwa mwenyekiti wa USCF, ni kiongozi wa mwenyekiti wa maombi. Sasa wapendwa wanaweza kuuliza, mtumishi, sasa zakata tukuoni. Haleluya. Kwa kweli nikabidi block namba zao zote left na magrupu. Haleluya. Mimi sio kwao tena. Haleluya. Ndio kuna maandiko fulani kwenye Biblia vinatia moyo. Kaandiko kanasema kwamba walikuja kwetu lakini inakupa material. Yaani kuna maandiko yanatia moyo. Umeachwa unalisoma. Yaani ukisoma lile andiko hata kama umeachwa saa 2 asubuhi na saa 2:30 unasoma, unasema ha, walikuja kwetu ila hawakuwa wa kwetu. Kwa maana nyingine haikumaanisha kwamba ni wa kwetu, ndio maana ameondoka. Asante Bwana Yesu, hakuwa wa kwangu, ninasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kwa jirani, pokea hiyo neema. Mtumishi, nimeachwa. Rasia. Kwenye hii semina usinifuate na ushinde kwa jina la Yesu. Nataka niombee watu wenye ndoto kwenye hii semina. Bwana asifiwe. Niombee watu ambao wanataka afike mahali kwa jina la Yesu. Tikisa jirani, jirani, Yesu akusaidie. Mwambie Yesu akusaidie. Mwambie Yesu akusaidie. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Sema ee Bwana Yesu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema leo ninatangaza kwa jina la Mwana Kondoo. Sema ninatabiri kwenye masomo yangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema sitaishia njiani. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba na tena na tena na tena na tena na tena kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya, washindi. Hebu kama unaelewa, punga mkono juu namna hii. Mwambie jirani tunaingia kwenye maombi. Mwambie tunaingia kwenye maombi. Wakati ninaandaa sehemu ya kuomba, nimekufundisha kipengele cha kwanza, why men faint. Kwa nini watu wanachoka, wanakata tamaa? Ni kwa sababu hawajui waombaye. Bwana asifiwe. Na kile kitabu cha Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe nayo amani. Biblia inasemaje? Ndipo mema yatakapokujia. Bwana asifiwe. Nataka leo tuombe ajenda hii, tumwambie Mungu ya kwamba Mungu, tunaomba tumjue zaidi. Kristo asifiwe. Na tukishamjua Mungu vizuri, tutajua tuyaombayo. Haleluya. Na tukijua tuyaombayo, hatutaomba kikawaida. Amen. Wala hautaangalia hali ulionayo ukakata tamaa, ukasema mambo yameharibika, sitavuka, ninaishia hapa. Na acha nikwambie, ukiingia kwenye maombi tangaza, mwambie Mungu, ninatangaza kwenye haya maombi ya kwamba mimi sitaishia njiani kwa jina la Yesu. Nimekuja chuo, nimekuja hapa, nitamaliza kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Yatakapotajwa majina ya watu ambao wameandikwa kwenye kitabu, na la kwangu litakuwa miongoni mwao, hata kama ni mmoja, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie jirani, utamaliza kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, tembea kwenye maombi. Banda rabasiki riboshanta ripo seke rimasanda rabasakarabani jamasakaraba antarabasiki rimasanta jamasanta anda rabakore basaka ropo santa raba ande. Praise kaeni kwenye mic, kaeni kwenye mic. Anasema bali wao wangojea Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Watapaa angani kwa mbawa zao kama tai, wala hawatachoka, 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 hawatachoka. Nyosha mikono juu namna hii, worship God. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Ropo sekete rida ba antara la babo shikiti. Jema seke rima santa la ba antara basiki. Robo sati. Jema saba atala ashate la mandelika. Ajaba sela shata la ba antara la kora basiki. Rama seke andara ba anda. Start to shout anza tukunena. Rima maseke amasa karaba antara ba shiki ama. Jima sakara ba andara ba kora basaka. Jima sakara ba andara ba kora basaka. Semesha, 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 semesha. Semesha kesho yako, semesha kesho yako. Semesha, semesha, semesha hatima yako ndio. Semesha ndoto zako. Shaya daba. Ajiaba sadaba shedaba. Shepapalada asaka. Semesha, semesha, semesha ndio. Shepakadaba atalaba. Nani? Yes, Lord. Ndio, ndio.
Bakoria masa. Yes. Yes. Nyosha mikono juu namna hii. Nyosha mikono yako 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 juu namna hii. Sema, ee Bwana Yesu. Sema ninasafiri miaka 2 ijayo, miaka 3 ijayo, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, miaka 40 ijayo. Sema, ee Bwana Yesu, ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho, kwa maana ulimwengu wa roho hauzuiliwi na dimension ya wakati. Sema kwa jina la Yesu, hiyo neema, hiyo neema, sema kwa mimi wa baadaye, wa baadaye, wa baadaye, wa baadaye. Sema huyo mhubiri wa baadaye ambaye ni mimi. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema huyo anayemiliki hayo malango ya kiuchumi wa baadaye ambaye ni mimi. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, sitaishia njiani, sitaishia njiani, sitaishia njiani. Sema masomo yangu hayataishia njiani, ndoto zangu hazitaishia njiani, maono yangu hayataishia njiani. Haya, tabiri, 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 sukuma, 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 sukuma.
Wandarabasikarabaya. Rika sanda la makori ya masiki. Ripo santa la makori ya masaka. Reba shanda la makori. Shata la makori ya masaka. Hebu sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Ninachokiona leo hakitatengeneza definition ya maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, kila pingamizi ninayoiona leo haitaniambia mimi ni nani, bali wewe Bwana utaniambia ya kwamba mimi ni nani. Sema kwa jina la Yesu. Na wakitafutwa watu wakuu ndani ya taifa la Tanzania, sema na mimi nitakuwa miongoni mwao. Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Wasilishe Bwana, wasilishe Bwana, wasilishe Bwana, wasilishe Bwana. Ndio.
Karibu kuja na sadaka, shika sadaka yako. Shika sadaka yako, hujaanza kutamkia neno. Lozo bele brede saliko bosa brante belete. Zobronto bele dosa brahanta la kubasha belete. La zumbra grete beso belete bedesh. Razuzo belete branta baliaba. Ashete belekete branta gaba. Zelubrahanto koposka bevanta beli. Luzambra kabo shada badaya. Resto balala kabaria bakrantus kabalahanta. Mashele brahata katusko bada. Rete belekete branta baliabada. Shele brekete sobrahanta.